Rais wa Marekani Donald Trump amelihutubia bunge la Congress kwa mara ya kwanza na kugusia masuala kuhusu mageuzi ya uhamiaji, kodi, usalama na bima ya afya, huku akitetea rekodi ya mwezi mmoja wa utawala wake. Trump pia ametoa wito wa umoja miongoni mwa wabunge na wananchi. Wachambuzi wameitaja hotuba hiyo kutoa dira mpya kwa miaka 4 ijayo. Urusi na China zimeuzuia Umoja wa Mataifa kuiwekea Syria vikwazo kufuatia madai ya kutumia silaha za kemikali.
I now give the The draft resolution has not been adopted.
Hii ni mara ya 7 kwa Urusi kutumia kura yake ya turufu kuikinga serikali ya Bashar al-Assad.
Case
Utafiti wa Umoja wa Mataifa na shirika la kimataifa linalochunguza silaha za kemikali umeonyesha kuwa vikosi vya Syria vilitumia silaha hizo kufanya mashambulizi mara 3 mnamo mwaka 2015.
The Russians will say this resolution is based on weak or flawed evidence.
Hata hivyo, Damascus imeyakataa madai hayo. Malaysia imewashtaki wanawake wawili kwa kumuua Kim Jong Nam kwa kutumia sumu kali ya VX akiwa katika uwanja wa ndege mjini Kuala Lumpur. Washukiwa hao wanatokea Indonesia na Vietnam. Kim Jong Nam ni kaka wa kiongozi mkuu wa Korea Kaskazini. Rais wa mahakama ya kimataifa ya ICC Silvia Fernandez amezuru Uganda na kukutana na waathiriwa wa vita vya kundi la waasi wa Lord's Resistance Army. Rais huyo ambaye ni jaji ametaka waathiriwa hao kupewa nasaha dhidi ya yaliyowakuta. Nchini Ujerumani, watu wameandamana dhidi ya kukamatwa kwa mwanahabari wa Ujerumani nchini Uturuki. Wametaka mwanahabari huyo Deniz Yücel kuachiliwa huru. Maafisa wa Uturuki wanamlaumu kwa kueneza propaganda za ugaidi na chuki. Akipatikana na hatia, atahukumiwa jela maisha. Berlin imemtaka balozi wa Uturuki kuelezea ukamataji huo.